Wizara tumetoa pongezi sana kwa wavuvi kwa kitendo chao cha kishujaa ambacho wamekifanya kwa ajili ya kuwaokoa wenzetu ambao walikuwa wamepata shida baada ya ndege ile kuanguka. Lakini pili, tumefika hapa kutoa mafunzo kwa ajili ya fursa zilizopo wizarani. Tuna fursa za ufugaji wa samaki Ziwa Victoria kwa njia ya vizimba. Tuna fursa ya kuwakopesha maboti ya fiber kwa ajili ya uvuvi wa kisasa. Boti hizi hazina au mikopo hii haina riba. Yaani ni kwamba ukikopa milioni 100 au milioni 200 unatakiwa kurudisha milioni 200 hiyo hiyo. Hii zana yake ni kwamba ni kuhakikisha kwamba tunawabeba wavuvi wetu ambao wamehangaika miaka nenda rudi, wavuvi wa chini waweze kujikwamua kiuchumi na waweze kusonga mbele. Mikopo hii, kama nilivyosema kwamba imelenga maeneo mawili, vizimba na kwenye maboti. Lakini tunawasisitiza wavuvi wetu waachane na uvuvi haramu, ili sasa zana ya serikali ya kuwasaidia na kuwakwamua kiuchumi iweze kuleta maana, kwa sababu wakiendelea kufanya uvuvi haramu wataharibu mazalia, wataharibu mazingira, kwa sababu tunataka tuweke vizimba ili waweze kufuga kwa tija. Kwa hiyo kwa elimu hii tuliyoitoa, kwanza tumewahimiza waingie kwenye vikundi vinavyosajiliwa na halmashauri ili waweze kupata tiketi ya kuweza kupata mikopo. Na wavuvi kwa kweli wameitikia, wavuvi wamekuwa na moyo wa kuelewa na kuitikia. Kwa hiyo tuna hakika kwamba fursa zilizoko wizarani ambazo zitakuja tena, hii sio mara ya kwanza ambazo sasa hivi maombi yao yanachakatwa tena, zitakuja awamu ya pili. Kwa hiyo tumewasisitiza kwamba ambao wale hawakupata fursa wanakaribishwa, wajiandae, waweke mambo yao sawa ili waweze kuja kupata fursa hii itakayokuja tena kwa ajili ya mikopo ambayo haina riba. Kwa hiyo lengo letu ni kuwapa elimu ya kuvua uvuvi endelevu, wawe watunzaji rasilimali za uvuvi, kwa sababu wao ndio wanufaika nambari moja. Serikali itafuata tu kwa kuzingatia na kuweka misingi sawasawa ili waweze kufuata sheria, kanuni na miongozo ya uvuvi endelevu wa rasilimali za uvuvi. Lakini lengo kubwa ni hilo, hakikisha kwamba wanalinda rasilimali hii ili iweze kukidhi maisha ya leo ya kizazi cha leo na kizazi kijacho.